Kufikia Ijumaa tarehe 13 Januari mwaka huu, shule zaidi ya 40,000 zilifanyiwa ukaguzi wa kutathmini iwapo zimeafikia viwango vinavyostahili ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa gredi ya saba. Kati ya idadi hiyo, 13,221 ziliafikia kiwango kinachofaa, ila 1368 hazikuafikia.
The schools that are not going to qualify are actually very, very few, and even those that don't qualify, we find either the enrollment of the students is below the required number. You get probably they are 10.
Hatimaye suala la wanafunzi wa gredi ya saba kuvalia sare tofauti ya shule ili kuwatofautisha na wanafunzi wa shule ya msingi limewekwa wazi na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu.
The uniform will not be the same, and each and every board of management will be able to make a decision as to the color and the type of uniform that students will be required to put on.
Hili limeibua hisia mseto miongoni mwa wazazi na viongozi.
Tungekuwa na uzito wa kununua uniform kwa muda huu vile tumekaa. Tukiomba serikali itusaidie vile tutanunua nini ma uniform.
Hii uniform inafaa kuwa kiwango moja Kenya mzima, bei moja Kenya mzima.
Aidha, ni afueni kwa wazazi wa wanafunzi watakaojiunga na gredi ya saba, kwani karo ya shule ni mzigo ambao tayari umeondolewa.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, has directed that the National Treasury set aside 15,000 per annum as capitation to facilitate free running in all our public schools.
Karo ya shule ya upili kiwango cha kaunti itasalia 53,544 na katika kiwango cha shule za kimaeneo itasalia 40,555.
Senior secondary, they will continue getting the amount they are getting, which is 22,244.
Ukaguzi ungali unaendelea hadi tarehe 20 mwezi huu. Baadhi ya matakwa muhimu ya Wizara ya Elimu ni maabara ya kisayansi, maabara ya somo ya sanaa na nyongeza ya madarasa.
Schools are called upon to ensure proper enlisting of students in NEMIS for capitation, KCPE, KCSE, registrations and monitoring of students' affairs, including fees payment, disciplinary procedures and class attendance.
Ben Kirera, K24, Nairobi.